A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala fil haqqi quwwa thumma adkhalaha fi qalbi nabiyyihi rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu ambazo zinabainisha uhakika wa Uislamu pamoja na uhakika wa maana ya matamshi ndani ya Qur'anul Karim. Na hayo yote tunayafanya kupitia kauli za maulama wa Kiislamu rahimahumullahu jamia. Lakini hivi karibuni tulitoa posti ya kumpa nasaha kaka yetu Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali baada ya kuifasiri aya ya Suratul Ankabut aya ya 65 katika tafsiri isiyokuwa sahihi, tafsiri ambayo alifasiri da'aullaha mukhlisina lahuddin, ya kwamba kalima ya Allah imetumika kwa maana ya miungu ya kishirikina. Nilikuja kwa kumpa nasaha, lakini pia kumtahadharisha asizungumze jambo bila kulitafiti vizuri. Lakini pia nikamwambia ndani ya Qur'anul Karim kutoka mwanzo mpaka mwisho Allah imetumika kwa maana ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala amma yasifuhu alwasifun. Na wanazuoni hawathubutu kusema Allah ndani ya Qur'ani eti ni miungu ya kishirikina, hawathubutu. Wala hakuna istishhadi ya aina yoyote ambayo washirikina waliwaita Lata na Uzza kwa maana ya kumwita jina la Allah. Lakini majibu aliyoyatoa yalikuwa ni majibu ya dharau na kejeli, na mbaya zaidi, kwa sababu kashafanya kosa na hawezi kukubali mbele ya wanafunzi ya kwamba kafanya kosa. Wanafunzi watamchukuliaje hadhi yake? Watamuona hayuko makini. Akaja akasema na inna samaa, hakika masikio, akasema hili si sikio, walbasara, na macho, akasema pia si macho, walafida, na moyo, akasema pia si moyo. Nikamwandalia video niliyoiandika Sheikh Yusuf Diwani aadhirika, apata kichapo kikali, video ambayo niliweza kutumia baadhi ya akwali za maulama kubainisha ya kwamba as-sam'a walbasara walfuada maana yake ni maana ya hakika, ni masikio, ni macho na ni moyo. Nikambainishia kutoka kwenye tarjama ya Al-Muhsin Barwan ya Kiswahili, nikampeleka kwa wanazuoni ambao wamechambua zaidi. Lakini ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ikatolewa tena video na ndugu yake anaitwa Hussein Diwani. Huyu bwana amekuja kwa lengo la kumuhami shekhe lake na kaka yake, na yeye akapita makosa yale yale. Sasa sijajua ni thumma qasat qulubukum fahiya kalhijara au ni kwa namna gani, au ile video hukuiona, sijajua.
Ikawa anaweka marejeo ya nilivyosema, inna samaa, hakika masikio, walbasara, macho, walfuada, moyo, sio tafsiri yake. Sasa huyu mimi siwezi kukaa naye majlisi moja, ingawaje kaka yake kaniita kitoto na yeye vile vile pia kaniita kitoto, wala hana mikiasi ya umri wangu. Pengine taswira hii ndo anaona ni kitoto, lakini insha Allah nitambainishia jinsi vitoto vinavyofanya. Sasa mimi siongei na wewe Sheikh, wewe umdogo, wewe hutoshi. Mimi naongea na kakaangu Sheikh Yusuf Ad-Diwani la Ghazali. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amjazie ilmu zaidi aliyokuwa nayo. Sheikh Yusuf Ad-Diwani kakaangu, leo nimekuja kukubainishia neno al-fuad kwamba ni moyo kupitia tafasiri za maulama rahimahumullahu jamia. Tafsiri ya mwanzo ni inotumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hufanyiwa darsa sana. Hii ni tafsirul Jalalain. Tuangalie al-fuad, mwanachuoni huyu kasema ni nini? Ni moyo kama nilivyosema mimi, au yeye ana tafsiri yake kapita? Ha, nimefungua hapa, mashallah. Anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema ma laisa laka bihi ilm, baada ya bracket aliweka wala taqfu, akaitolea maana yake, akaika bracket akasema ma laisa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada. Hii hapa al fuada mbele kaandika al qalb, moyo. Hii ni tafsiri ya Aljalalaini. Wanachuoni wawili hao, sio mwanachuoni mmoja, wawili hao. Hapa kumeandikwa alqalbe, moyo. Na kiweka pembeni kitabu hiki, nachukua kitabu chingine, Tafsirul Quran cha As-Sayyidi Abdullah, nayo pia ni tarjama kama tarjama ya Tafsirul Jalalain. Hebu tuangalie naye ndani kasema kitu gani. Nafungua hapa eh? Yallah, hii hapa anasema wala taqf, kaeka bracket alafu katafsiri kwa maana katarjama, alafu akaandika ma laisa laka bihi ilmun, alafu akafanya nini? Akatafsiri, kisha akasema, kaeka tena bracket akasema inna sam'a wal basara wal fuada. Neno alfuad mbele kaliekea pale maana, akasema alqalbe, moyo. Alafu sasa haitoshi zaidi, kwenye kullu ulaika, kullu ulaika ye kasema al-a'dha'u, yaani hivyo ni viungo, viungo vya mwili, masikio, macho na moyo. Hichi ni kitabu chengine Sheikh Yusuf Ad-Diwan, sio Hussein Diwan. Huyu hapana, hana uwezo wa kutambua haya. Naeka pembeni, nimeweka pembeni. Lakini pia kwa sababu katika moja ya dalili eti ambiwa athibitisha Allah anaweza akawa ni miungu ya kishirikina katika Qur'anul Karim, anatumia dilala ya utohoaji wa mzizi wa neno. Mimi nimekwambia hivi, lete akwali za maulamaa ambazo zinaonyesha kwamba Allah ndani ya Qur'ani aweza kuwa ni miungu ya kishirikina. Basi ukikosa hata hilo, kama hilo hakuna, mtafutie tu basi hata katika tarehe ya kwamba washirikina kuna siku walimuita Lata na Manata Allah. Basi hata hivyo pia nitafutie, maana kwenye Qur'ani hamna, labda nitafutie huko nje. Na hapa nakumaanisha kwamba ndani ya Qur'ani neno Allah maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalla wa ala amma yasifuhu alwasifun. Sasa dilala ulioitoa pale ni adilalatu lughawiya, Ulimtumia mwanachuoni anayeitwa Sheikh Fakhruddin Tarihi ambaye ni mtunzi wa Majma'ul Bahrain. Nyewe wanafunzi leo wa Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali, leo nataka nikupeni ilmu ambayo mlikuwa hamuijui. Majma'ul Bahraini, mtunzi wa kitabu hicho ni mwanachuoni mkubwa wa Kishia, madhhabu ya Shia Ithna Ashara. Kwa hiyo kumbe pia shekhe anatumia vitabu vya Mashia katika kusomeshea darasani kwake. Kwa hiyo na sisi twafaa pia kumbainishia dalili hizi kutoka kwenye vitabu hivyo. Tusome historia kidogo ya Sheikh Fakhruddin At-Tarihi. Huwa sahibu kitabi Majma'il Bahraini, kwanza ndiye mwenye kitabu cha Majma'ul Bahraini, wa huwa man qama bitalifihi, naye ndiye aliyekitunga kitabu hicho. Wa kana lisheikh aladidu min alkutubi alukhra, na shekhe alikuwa na vitabu vingine vingi tu. Walmuallafati almutaaddidati allati tushakkilu ahamiyatan kabiratan inda shi'ati, na vile vile alikuwa na tungo nyingi ambazo zimechukua umuhimu mkubwa tungo hizo katika madhhabu ya Shia. Lakini si hivyo tu, pengine ni tungo zake yeye. Je, yeye wa huwa wahidun min kibari alfuqahai, wa huwa wahidun min kibari alfuqahai wa rijali dini min ahli Shia, na yeye ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa vidume vya ilmu ya dini katika madhhabu ya Shia Ithna Asharia. Kwa namna hii, kumbe yafaa pia kutoa dalili kutumia vitabu vya madhhabu ya Shia Ithna Ashara, na ndio maana hiki hapa Tafsirul Qur'ani, tarjama hii ni ya Asayidi Abdillahi, huyu ni mwanachuoni wa Kishia. Lakini haitoshi hapo, hebu twende zaidi tukafaidi. Hiki hapa na leo pia nakitumia kwa sababu ulitumia mwanachuoni wa Kishia, na mimi pia nitakitumia hiki hapa, ni Al-Amthal fi Tafsiri Kitabillahi Al-Munzal cha Sheikh Makarim Ash-Shirazi. Anasema nini kuhusu inna sam'a wal basara wal fuada? Yani nataka nikufahamishe shekhe kitu kimoja. We ni kakaangu, nimekaa sehemu ya kukunasihi na kukukumbusha ya kwamba kama kitu hujakipitia kwa undani usikiseme, unaweza ukakosea. Maadui zako watakushusha hadhi kwa sababu ya makosa ambayo ni ya kawaida, lakini makosa kama haya makubwa ni mabaya. Sheikh Yusuf Ad-Diwani, kaka yangu Al-Ghazali, mimi nimesikiza darasa zako nyingi, lakini hata siku moja sijaja nikasema leo nampa nasaha kaka yangu na namrekebisha, sijawahi. Na midahalo kati ya wewe na Sheikh Muhammad Bachu, Mwenyezi Mungu awahifadhi nyote, nilikuwa naisikiliza kwa makini, lakini sijawahi. Lakini baada ya kuona tafsiri imechenji kabisa ya Qur'an, ya wapotosha watu, ndio nikaamua nije. Sasa hata nikufahamishe zaidi kaka, najua ilmu unayo, ile itakuwa umeghafilika. Kitabu hichi hapa nafungua ndani Mashallah, tuangalie. Sheikh anasema katika wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Anasema nini katika maneno mengi aliyoandika? Anakuja kuweka mkazo wa ufahamu wa hii aya. Anasema wasualu alladhi tuwajihu bihi al-a'dhaa al-madhkurata yaudu ila mas'uliyatiha anil a'mali. Anasema na swali ambalo linaelekezwa kwa viungo. Jamani, hivi viungo vinajulikana, lakini swali ambalo linaelekezwa kwa viungo vilivyotajwa vinarejea katika yale matendo yake.
Inakuwa ni maswali kuhusu yale matendo. Ulisikia moja mbili tatu? Ewe masikio mlisikia haya? Ewe macho mliona haya? Ewe moyo uliitakidi hivi? Tena nasema shekhe, idhi sam'u mas'ulun anil kalami almashkuki ghairi almuwaffaq, kwamba masikio hapa yataulizwa kutokana na maneno yenye kutia shaka ambayo hayakuwa na uhakika, yataulizwa. Shekhe anaendelea anasema, wal basar, na macho nini, an mawarid iddiai linsan limushahadati waruya. Pia macho nayo yatafanya nini? Yataulizwa kutokana na kudai kwake mwanadamu katika kushuhudia na kuona, kwa sababu siku ya Kiyama wanachuoni wanatuambia watafsiri, na ile ukitaka kuja nikuwekea wazi pia nitakuwekea. Wanachuoni watafsiri wanasema mwanadamu siku atakayoulizwa atakuwa baadhi ya mambo anasema urongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atavielekea viungo kuviuliza. Kwa hiyo tunaona hapo kumbe masikio yataulizwa, macho nayo yataulizwa. Lakini nini sasa? Anasema walfuadu yusalu anil afkari lkhatiati allati tadkhulu fil ahkami lkhatia, na hata mioyo, kwa maana moyo utaulizwa kuhusu nini? Fikra za kimakosa ambazo zinapelekea kumwingiza huyo mtu katika hukumu zenye makosa. Huyo ni mwanachuoni Makarim Ash-Shirazi. Eti shekhe, unasemaje kuhusu wale wanaosema hii itakuwa ni majazu la aqli, kwa maana ya kwamba imekusudiwa ni swahibu hadhihi al-a'dha? Shekhe, unasemaje? Shekhe anasema hivi, wa in kana ba'dhu al-mufassirina yara anna al-mas'uliyata allati tatahaddathu anha al-ayatu taqa'u ala atiqi sahibiha la 'alayha bidhati. Anasema japokuwa baadhi ya mufassirina wana nini wao, eti wanaona ya kwamba masulia haya yanayozungumzwa na hii aya tukufu itazuka juu ya yule mwenye vile viungo. Haitoshi, Shekhe anasema illa anna hunaka alkathira min alayati tusarrihu bi anna al-a'dha'a nafsaha tusalu yawma alqiyama. Isipokuwa anasema mbona kuna aya nyingi ambazo zinaelezea wazi ya kwamba viungo vitaulizwa siku ya Kiyama. Ni aya zipi hizo? Shekhe ametaja, naeka pembeni, naenda kwenye hizo aya. Katika hizi aya kabla sijazisoma, shekhe katika fundisha fundisha yake nilimsikia akimtaja mwanachuoni anaitwa Ibn Ashur. Sasa ngoja tumwangalie Ibn Ashur na yeye anasema nini kuhusu hii aya. Anasema Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala, anasema hivi. Aha, shekhe tu unasemaje? Shekhe anasema wa huwa fil ayati kinaya, na katika aya kuna fumbo, bimartabatin ukhra an muakhadhati sahibi sam'i wal basari wal fuadi bikidhbihi ala hawasihi, kwamba hapa katika aya kuna fumbo. Fumbo gani? Lina martaba kwa martaba nyingine, inaonyesha kwamba huyu mwenye hivi viungo atasemea uongo kuhusu viungo hivyo. Akiulizwa hivi, umesikia hivi? Atasema mimi sikusikia ya Rabbi. Allah atayaambia masikio, mlisikia? Ya masikio anasema naam, tumesikia. Taulizwa Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali, mimi na wewe, je, tafsiri hii uliisikia kama ilivyonukuliwa kwa mujibu wa maulama wenu? Sheikh Yusuf Ad-Diwani, kama utasema sikusikia mimi, masikio yataulizwa sasa, asamita? Masikio yataulizwa, asamiti, we sikia, umesikia? Sikio litasema naam, nimemsikia yule aliyeitwa kitoto.
Nimemsikia yule aliyoitwa Mkatoliki mchanga. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kudanganya. Kwa shekhe baada ya kusema hivi akasema, walaisa huwa bimajazin aqliyin, na wala hapa sio majaz aqli, hakuna majazi. Ibn Ashur limunafati itibarihi huna ta'kid al-isnad, kwa kule kuonyesha kwa kule kukanushika kiitibari yake. Kwa nini? Kwa kule kuegemezwa baadhi ya alfadhi katika hivyo vilivyotajwa. Kama alfadhi zipi? Inna sam'a, yani Allah arejarejea kimsisitizo, inna sam'a wal basara wal fuada. Hiyo neno inna linaonyesha kwa Ibn Ashur kwamba kwa vyovyote itakuwa ni viungo tu, lakini pia neno kupatikana kullu, alafu ikatumika neno ulaika. Hapa wewe ni mwanachuoni, alhamdulillah, ilmu unayo. Kwa hiyo tukisema ulaika, ulaika lafdhi haitumiki tu kwa wale wenye akili, hata visivyo na akili. Karejee Qawamis. Lakini sio hivyo tu, neno jengine ni kupatikana neno kana. Kisha shekhe akasema kumaanisha kama hivi kweli ni viungo, akasema wa hadhihi almaana, na maana hii kakaulihi taala, ni kama kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu alivyosema. Aya hii inapatikana katika Suratu Nur aya 24. Shekhe amenukuu aya hii, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ya Kiyama, siku hiyo ambayo ndimi zao zitatoa ushuhuda juu yao na mikono yao itatoa ushuhuda na miguu yao itatoa ushuhuda kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Sasa utasema mbona sijaona masikio hapo, mbona sijaona macho? Wewe tulia. Katika aya nyingine Suratu Fussilat aya 20, Allah anasema hata idha ma jauha, ya kwamba hawa watu siku hiyo watachukuliwa, wataingizwa motoni. Hawa wakiingizwa motoni hawa watu, shahida alaihim sam'u. Ile neno sam'a si haipo pale kwenye ile aya. Hapa Allah anasema kwamba masikio yenyewe ndio atakaotoa ushahidi. Kwa hiyo ni masula tu, masikio na macho na moyo vitaulizwa. Hakuna tafsiri nyingine ya kubabaisha babaisha. Kwa Allah anasema shahida alaihim sam'uhum, masikio yenyewe yatawatolea ushahidi, wa absaruhum, na macho pia yatawatolea ushahidi, alafu wajuluduhum bima kanu ya'malun, na ngozi zao kutokana na yale ambayo wameyatenda. Waqalu lijuludihim, hawa mabwana watu wa motoni wataziambia nyoyo nini ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi jamani, si mnyamaze? Viungo vitasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi bwana hatusemi kwa idhini yetu na uwezo wetu, anayetusemesha hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kasemesha kila kitu. Na siku ya Kiyama Allah anasema katika suratu Yasin aya 65, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutashona midomo yao, tutaifunga midomo yao, tutatia kharas katika vinywa vyao, wasiseme lolote. Watukallimuna aidihim, tutaisemesha mikono yao. Wa arjulihim, watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi. Siongei na Hussein Diwan, kima chake ni kidogo, naongea na kakaangu Sheikh Yusuf Ad-Diwan. Mimi kitoto nimekubainishia haya, si kutoka kwangu mimi, kama unavyosema na Wanakremishwa, si kutoka katika kukremishwa, ni kutoka kwenye vitabu vya maulama wa tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo wewe ukipinga hapa, unawapinga wanazuoni wa tafsiri ya Qur'an, ambaye wewe kaka yangu kima chako hakiwezi kufikia hata ncha ya kucha kufikia ilmu zao. Kazi yangu mimi ni kubainisha tu na kuweka wazi. Na ewe ndugu yangu mtazamaji, hivi ndivyo wanazuoni wakitaka kulinda hadhi zao hufikia wakati wakazikataa mpaka haki. Hatari mbaya sana hii. Allah anasema katika Qur'anul Karim, Suratul Baqara aya 174. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabe wayashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyama wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Aya hii na kutanabahisha wewe kakaangu Sheikh Yusuf Ad-Diwani, sio Hussein Diwani hawezi kukaa majlisi kama hii, majlisi hii ngumu, majlisi ambayo itamfanya anaweza akafa, kwa sababu atakujaje kwanza, atapingaje? Video mbili nimebainisha kwenye vitabu tofauti, na vipo vitabu vingine nimeviacha kwa sababu kwa dalili, ndugu yangu mtazamaji, hujatosheka. Allah anasema hakika wale wanaoficha aliyodhihirisha Mwenyezi Mungu, aliyoyashusha Mwenyezi Mungu akayaweka wazi, wao wanaficha kutoka kwenye Qur'anul Karim au iwe ni kwenye Taurati au Injili, kwa sababu aya hii inawahusu Mayahudi, lakini wanachuoni wanatuambia al-ibratu la bi khususi lafdh bal biumumi lafdh, kwamba asema al-ibratu la bi khususi sababi, mazingatio kwenye aya hayapatikani kwa sababu ya nuzul ya aya, bali biumumi lafdhi, bali ni kuenea kwake aya. Kwa hiyo Allah anasema wale ambao wanaficha aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, aliyoyadhihirisha, kama akina Sheikh Yusuf Ad-Diwani kakaangu huyu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, halafu wanayabadilisha kwa thamani ndogo tu ya kidunia, kwa sababu ya kuchunga hadhi zao wasije wakaonekana mashekhe wamekosea. Allah anasema watu wa design hii, la yakuluna fi butunihim illa an-nar, hawali katika matumbo yao isipokuwa moto. Yaani siku ya Kiyama wanakwenda kuishi motoni kama hawatokuja kutubu. Tena mbaya zaidi, wala yukallimuhumullahu yauma alqiyama, Allah pia hatowasemesha siku ya Kiyama. Ni ubaya ulioje usisemeshwe na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku nzito, siku ya kutisha. Unabainishiwa haki unaikataa. Wewe ni nani? Una wadhifa gani? Je, wewe ni Ibilisi? Maadha Allah, hii huwezi kuingia huku shekhe langu. Tumia elimu yako vizuri, fundisha watu ukweli, wabainishie watu unachokifahamu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, utawapoteza watu. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Yule bwana Hussein Diwani alisema kwa kutangaza vita, nikitoa asubuhi atatoa jioni. Basi insha Allah asubuhi nimetoa, wewe njoo jioni utoe. Lakini nikirudi, ndugu yangu Muislamu, nitakuja kukubainishia. Sasa naingia kwenye maudhu direct, nitakuja kukubainishia ya kwamba washirikina tauhidi pia wanayo kupitia tafsiri za maulama rahimahumullahu taala. Wewe unasema kwamba wameshindwa mashekhe wenyewe, nitaweza mimi? Mimi nakwambia wewe, nakuona ni kama tungule na mimi ni kama kisu nakata namna hii. Kwa ulaini watu wataelewa na utatulia shekhe. Alafu chengine ndugu yangu Muislamu, nimalizie, naona leo nimejawa na furaha sana kumwona mtu ambainishia haki alafu anapinda kwa kibri, ni tatizo sana.
Kwa furaha yangu ni kwamba mimi nimeweza kubainisha kile ambacho nakifahamu kwa mujibu wa aqwalul ulama. Lakini kuna darasa sasa hivi amezitoa eti zinasema taqatul hurufi wal arqam, nishati energy ya herufi na nambari. Hapa kuna neno kalificha katika hii ilmu bwana. Hutakuja katika ilmu upite, tusipite sisi insha Allah. Nasubiri video ya pili na ya tatu aitume, alafu nije nikuambieni hicho anachokibainisha uongo wake uko wapi. Kwa sababu wao wametangaza vita, mimi nilikuja kwa nasaha, na kama wametangaza vita hakuna budi na mimi kuingia vitani. Acha nivae nguo za vita, acha nichukue silaha insha Allah. Mwenye haki atashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wakereketwa, tumieni akili zenu. Bwana Mtume anasema istarshidu bila aqli tarshidu wala taasuhu fatandamu. Tumieni hizo akili sasa kuangalia ukweli uko wapi na ni nani ambaye anacheza na wanazuoni na ni nani ambaye anawapinga wanazuoni. Rahimahumullahu jamia. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.